Mayele tayari ana goli 7, si ndio hivyo jamani?
Ndio.
Ana goli 7 na assist kama zote sijui 4 sijui 7 sijui 6 hizo hizo.
Sita.
Kwa hiyo yote kwa yote sisi bado tuko vizuri, mashabiki wenzangu, hakuna swala la kwanza kulaumu sijui kekekeke pankalila. Timu imecheza vizuri, tumecheza kwa kifainali fainali, na hii ni fainali kweli. Dunduka akikupigia kelele mwambie hii sio Abiola Cup, hii ni fainali fainali kweli, fainali ya CAF Confederation, napo tumepata 2-1, lakini somba na goli ile la pili nalo niliona kama offside. Hizi sema VAR nayo sijui inafanya kazi gani au zilikuwa zimeharibika, kwa sababu ile goli wakati inapigwa ile unachopewa ule mpira inatolewa ile cross, tayari kuna mtu alikuwa ameshazidi pale.
Hazikuwa uwanjani.
Sasa mimi nikawa nimeshajua kwamba ile ni offside, na hata Diarra kama uliona hakujishughulisha na ule mpira, akawa amenyosha mikono, jamaa anafunga goli, tunaona tunaelekezwa kati, sio ila ndio hivyo, yameshatokea, hatulaumu. Mimi na imani labda pia kocha atafanya mabadiliko kwa kipindi cha kwanza cha kule tutakapocheza, turudishe kwanza goli ile ambalo tumeondoka na deni, then tutafute goli za ushindi.
Tunajipange tena.
Timu yangu ina uwezo wa kuscore goli hata 3 ugenini.
Sawa baba.
Kama tulikuwa na timu yetu jamani, tumefurahi nayo mwanzo, imetupa makombe ya ndani yote, ingawa bado hili la sijui Azam Federation ndio bado tuko finali. Shabiki wa Yanga nikikuona ambaye unalaumu, utakuwa hujaitendea haki timu yetu, utakuwa hujawatendea haki wachezaji wetu. Goma hili bado tunaimba nalo, tukutane nao kule kule kwao.
Bado.
Mzee wa Vigelegele, mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw.
Ndio.
Una uhakika kiasi gani kwamba Yanga anaenda kuchomoa goli kule ugenini?
Hususan ukiangalia tangu tunaanza mashindano timu yetu imecheza vizuri sana kwa mechi za nje au kwa mataifa ya watu. Tumecheza vizuri na tumepata matokeo mazuri. Nikikumbuka tu, kuna mechi moja tu ambayo tulifungwa goli 2-1 tukatoa sare. Ilikuwa dhidi ya wale Bamako na huyu na nani wale US Monastir ndio waliotupigaga goli 2, lakini walipokuja hapa tukafunga nasi 2-2. So kama hawa wametufunga 2-1, yawezekana hata kule kwao tuna uwezo wa kwenda kuwapiga hata 2-0 au kama 3. Bado tuna imani na timu yetu bwana. Hayo matokeo ya leo yasikufanye kwamba ndio ione timu sijui vipi. Hali ya hewa pia imechangia rafiki yangu, mimi nakwambia ukweli. Kwa hiyo wewe kuwa tu mpole, tuvumilie, tuangalie, wala tusitoane mchezoni, wala wanaokuwa wanapenda kuanzisha vimada mada. Yanga nikiona naenda kwenye mchezo kamada, sijui nini nini, mara sijui sukari, sijui nini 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 nini. Lakini mimi yote kwa yote naiombea timu yangu kwa Mwenyezi Mungu, na waombea wachezaji wetu wasiyumbe kisaikolojia, watulie. Sisi kama mashabiki tuko pamoja na wao. Wamefanya kazi nzuri, wamecheza kwa kujituma. Bernard Morrison tumemwona, Fiston Mayele good sana, Aziz Ki kama vile unaona, naona alipata hitilafu, sijajua taarifa zitatolewa, atakaa vyema. Na nafasi ya Khalid Aucho pia nadhani tumeiona jamani. Nafikiri kwa mechi ijayo nahisi nao anaweza asicheze, anaweza akakosa, sio mbaya.
Aucho anakosa mechi mbili.
Tutaangalia hapo kina Shua Boy ataweza kaziba, ila kina Lomalisa na mwenzake Shabani na Morrison, ile sabu iliyoingia ile kienda kuanza, mimi naiona kabisa Yanga kupata goli la mapema na kuweza kutafuta sasa goli la ushindi la kukabidhiwa kombe hili. Kombe hili bado lipo, bado mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukata tamaa. Nilishindwa kukata tamaa enzi hizo. Timu hii imenileta mpaka fainali. Tanzania imeshtuka mpaka bendera za taifa zimeziona zilikuwa zimezagaa humo ndani. Zinapepea pepea zenyewe zinashangilia taifa letu leo kuchezewa fainali ya kombe kubwa baada ya kombe la dunia. Linalofuata ni kombe la mabara. Makombe ya mabara, hili ni bara la Afrika. Afrika kuna kombe gani? Kuna klabu bingwa na kuna shirikisho. Kwa hiyo sisi tupo kwenye shirikisho, ni kombe la bara la Afrika, ambapo kombe hili ni kubwa. Tunajivunia sisi kucheza fainali hizi Na huku huwa watu hawafikifiki ovyo ovyo tu. Watu, Umejitahidi sana, lazima uishie robo finali.
Sema baba, sema.
Mwisho wa siku mnabandikana majina huko, mwaka robo, sijui nini, mwanaume hali robo, sijui nini. Yote kwa sababu yao. Lakini sisi tunajivunia kucheza fainali na bado tuna imani ya kulipata ili kombe. Hatukati tamaa ng'o, wala kai mtu hapa kinyonge, daima mbele nyuma mwiko. Anunile anuna, ukinuna uwe na sababu. Sisi ndio Young Africans. Umia sasa, umia shauri yako. Sisi tuko fainali, sisi hatuko Abiola Cup, tuko fainali, fainali kweli ya CAF.
Toa vigelegele.
I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Anunile anuno, kinuna uwe na sababu, shauri yako. Sisi tunachanja mbuga, tuko fainali ya kafa, hatuko fainali ya Abiola Cup. Umia sasa, umia sisi hao. Can't believe your eyes. We are going at the Algeria and we are going comfortability. We are going in order to take this kombe. Ala.
Umesikia baadhi ya mashabiki wanasema kwamba pressure ya kujaa uwanja pamoja na pressure ya kucheza fainali kwa mara ya kwanza imewafanya nyie mpoteze mechi ya leo.
Aba ni
Unasemaje?
Hakuna cha pressure, hakuna cha sijui nini. Hapa sisi swala la fainali, kwani kinachochezwa mpira si unapigwa, mpira si ule ule, Dakika si zile zile, vipimo vya uwanja si vile vile.
Uoga.
Hakuna cha uoga. Tulichokutana nacho ni surprise ya mpira. Mpira unakuwaga na surprise yake. Surprise yake inaweza ikakupa raha zaidi, ikakupa raha kiasi, ikakupa majonzi zaidi, ikakupa majonzi kiasi. Sasa sisi nakwambiaje, hii game haijaisha. Sisi tunakwenda Algeria kuhakikisha tunaenda kumpiga kwake kule kule. Kama yeye ameweza kushinda hapa, kwani sisi tunashindwa kushinda kule? Sio kwamba nafoka, yani hapa naongea nipo, yani hapa ndo naongea vizuri taratibu.
Tumemaliza dakika 90 za kwanza, bado za nyingine dakika 90.
Kwa hiyo kuwa na amani mama, kuwa na amani dada. Sisi bado tuna imani na timu yetu, ili kombe bado linanukia nukia kwetu. Anayekata tamaa apite kushoto. Sisi bado tunasonga mbele, ili kombe bado linanukia kuja Tanzania, na timu ya kulileta ni Young Africans. Can't believe your eyes, I'm telling you from my heart. This kombe is coming at here Tanzania. Na Malaka. Yaani mpira unakupa raha kidogo, unakupa kilio kidogo, hivyo hivyo unachanja mbuga unaondoka. Lakini kurukaruka kwa Marage ndo kuiva kwake. Hii game ya leo imeisha hivyo, lakini mpira bana, kwa sababu unakuwaga na surprise zake, ndio hizo hapa. Tumekutana na surprise ya majonzi, sio mbaya. Mimi nawaambia tu mashabiki wenzangu wa Young Africans, tumeiona timu yetu ilivyocheza, na niwaambie kwamba hisi usibabaike na maneno ya pembeni pembeni ya wale watu wa pembeni pembeni, wala kina Madunduka si Makolo.
Dakika 90 tena.
We mtu ambaye hajacheza, hajaonja raha ya fainali anakujenga nini? Hii sio Abiola Cup kaka, hii ni fainali, fainali kweli. Kwa hiyo tumekuja tumekutana na wenzetu nao wanalitaka ili kombe, na kutokana na hali ya hewa yenyewe ulivyoiona, tulitegemea hali itakuwa kama ile, lakini imekuja hali kama ya Uturuki, sio mbaya. Tumeruka nayo, tumeloa mwanzo mwisho, inatunyeshea, tumeishi. Kwa kuwa wenzetu labda wametoka kule, hali ya hewa kama hii wameikuta na huko wamesafiri nayo, wamepata matokeo ya 2-1 dhidi yetu, sio mbaya. Mpira huu uzuri ina dakika 180. Katika dakika 180 tumeshamaliza dakika 90 zimeisha. Tunatazamia dakika 90 zijazo.